Naam.
Tangu vyama vya siasa vianzishwe hapa nchini kwetu, hasa hasa pia hivi vyama vingi tuseme, kuanzishwa kwa vyama vingi nchini kwetu, vyama vya upinzani imekuwa ngumu sana kushinda kwenye kiti cha urais. Na tukifanya upembuzi unakuta kwamba kadri siku zinavyosogea kwenye uchaguzi kuna baadhi ya migogoro inaingia ndani ya chama, na vyama navyo unakuta vinaruhusu tu hiyo migogoro inaingia. Vingine ni ile unakuta vyama vya upinzani vinapokea watu kutoka aidha chama tawala, alafu wakifika wanawapa nafasi hizo, na baada ya hapo kunatokea sintofahamu, baadaye wakiondoka wameondoka, na chama tawala nacho kina baada ya uchaguzi kinatoa nafasi kwa baadhi ya watu kutoka kwenye vyama vya upinzani. ACT Wazalendo, hiki mmekitazama vipi ninyi na mmejipangaje pia?
Sisi tumejifunza juu ya hilo kwa sababu pia ni waathirika wa siasa za mtindo huo, kwa sababu mwaka 2020 tulimpa nafasi ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Bernard Membe ambaye baadaye alikihama chama na kurejea katika Chama cha Mapinduzi. Lakini ukiacha sisi ACT Wazalendo pia kwa upande wa vyama vilivyounda Umoja wa Ukawa mwaka 2015 walimpa nafasi ndugu Edward Lowassa ambaye baadaye alikihama chama cha Chadema na kurejea katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kisa cha Lowassa na Membe kinapaswa kutufundisha sisi vyama vya upinzani kwamba ni lazima kwa nafasi nyeti ya urais tuandae makada wetu, watu ambao wanaielewa hali halisi katika vyama vya upinzani, watu ambao watakuwa tayari kuvumilia changamoto katika vyama vya upinzani badala ya kila mara baada ya uchaguzi wanarejea CCM. Sisi tumejipanga. Sisi tunaandaa mgombea wetu wa urais kwa upande wa Zanzibar, na ninaamini kwamba kutakuwa na mtu ambaye atapeperusha bendera ambaye ana rekodi kwa upande wa chama, na kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sisi tutajiandaa kuhakikisha kwamba tunaye mgombea wetu wa urais kwa upande wa Tanzania. Sasa nikisema tunaandaa, maana yake ni kuhakikisha unakuwa na wanachama wengi wenye sifa, wenye kujiamini kuweza kubeba nafasi hiyo. Na mimi ninaamini tunao wanachama kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa bara, na sioni kama tutaingia katika mtego wa kupokea mwanachama kutoka CCM tukampa nafasi ya kugombea urais wa Zanzibar na urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maamuzi ya nani agombee urais yanabaki kuwa ni ya mkutano mkuu, lakini yanaeleza ni ya kimkakati ambao sisi tunao, na mimi ndiye katibu mkuu. Ninaamini kwa tunavyojipanga hatutofikishwa katika ngazi hiyo. Ninafahamu yako baadhi ya maeneo kwenye majimbo, kwenye kata, CCM huwa inaminya demokrasia sana na vyama vingine huwa vinaminya demokrasia sana. Sasa unakuta yuko mtu anakubalika sana kule chini na kwa kweli wananchi wanamuelewa sana. Hatuwezi kujifungia kwamba hatuwezi kuwapokea watu wa namna hii. Tutawapokea na tutafanya tathmini ya kina, tutafanya vetting na kujiridhisha kuona kama wanaweza kuchukua nafasi. Lakini naamini kwa ACT visa vya namna hii vitakuwa vichache sana, sababu tunafanya kazi kubwa ya kuandaa wabunge wetu, kuandaa madiwani wetu na kuandaa wagombea wa ngazi nyingine.
Okay. Ninyi kama ACT Wazalendo mnajipangaje sasa kuhakikisha pengine watu wanaongezeka hata kama ni wa kutoka vyama vingine, lakini tukupata wale ambao hawatakuwa ni chachu ya mavurugano ndani ya chama?
Tunafanya tathmini ya kina, tunafanya tathmini na kumfuatilia badala ya kupokea tu. Unafuatilia kwamba huyu unayempokea sasa anakisaidia chama. Sasa kuna kumpokea mtu kuwa mwanachama, hapo hilo huwezi kuliwekea masharti magumu sana. Chama ni wanachama na chama kinahitaji wanachama, lakini kumpokea mtu na akapata nafasi ya uongozi, hilo linahitaji tathmini ya kina Kumpokea mtu na kumpa nafasi ya kugombea uongozi katika nafasi za kiserikali na vyombo vingine vya uwakilishi, hilo linahitaji tafakuri ya kina. Lakini tukimuona mtu ni jembe, na ndio maana mimi huwa nasema wazi kabisa, na hata hapa narudia tena, nishawahi kuiambia MwanaHalisi huko nyuma na narudia tena. Mathalan akina Halima Mdee, na utoa mfano ambao unaishi, wana mgogoro na chama chao, wakiamua kwamba wanataka kujiunga ACT Wazalendo, tutawapokea, tutawapa nafasi, kwa sababu tunaamini, ndio lile nililosema la sifa, tunaamini kwamba hao watu wana sifa katika siasa.
Okay.
Wanasiasa wanaweza kujikwaa juu ya hili ama lile, lakini chama makini ni lazima kiweke kwenye mzani mapungufu ya mtu na sifa chanya za mtu. Mimi nikiwatazama wanawake wale 19 naona ni ishara ya ukomavu wa kiharakati katika masuala ya jinsia na uwakilishi wa wanawake.
Tamko lako Shaibu, wewe ni mtendaji mkuu wa chama na wewe ni katibu, ndio mhimili pia wa chama. Tamko lako hilo linaonesha kiu yako ya kuwataka kina Halima Mdee. Pengine mlishawahi kupeleka maombi kwao ya kuwataka kuja kwenye chama?
Kazi ya chama cha siasa ni kuwavutia wanachama, na mimi leo kwa mara ya kwanza natoa tamko la kuwaita kwamba wajitambue kwamba sisi tunawaona ni watu ambao wanastahili kupata heshima. Mimi leo ukinichambua kama Ado, kuna katika safari yangu ya kisiasa kuna makosa ninafanya, kuna mazuri ninafanya. Lakini unapima mazuri yangu na makosa yangu, unajenga hitimisho. Mimi kwa kujiamini kabisa ninatamka hapa kwamba nikiwatazama akina Halima Mdee, struggle ambazo wamezifanya, nafasi yao katika mapambano ya harakati za kisiasa Tanzania, na makosa ambayo wameyafanya kama yapo, naona kwamba nikiweka kwenye mzani mazuri yao nayaona ni mengi sana. Ndio maana sijakurupuka. Narudia tena, kama wakitaka kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, milango iko wazi, tunawakaribisha.
Haya, naamini wabunge hao 19 wamesikia na wanaelewa kile ambacho kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, katibu mkuu, umekizungumza. Hiyo inaonesha ni shauku kiasi gani ya kuwapata. Ado, kusikia kauli ya wanachama au wagombea kutoka vyama vya upinzani kujivua kwenye kwamba sisi tunajiondoa kwenye uchaguzi imekuwa ni kawaida sana. Kwa nini vyama hivi vinaendekeza hiyo? Hatuoni kwamba ni udhaifu pia wa kukimbia mapambano?
Asante. Sisi tumeshiriki chaguzi zote kuu, uchaguzi wa 2015 na uchaguzi wa mwaka 2020, uchaguzi wa serikali za mitaa 2014 na uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. Tumeshiriki pia chaguzi ndogo ambazo zimeitishwa kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa. Na tuliweka bayana kwa nini tunashiriki chaguzi hizi. Tulisema tunashiriki ili kuipa nafasi serikali ya awamu ya sita kuweza kujipambanua kama inaendekeza mwenendo ule ule ama itakuja na kitu kipya. Na kwa kweli chaguzi zote hizi tulizoshiriki zimetupa picha ya mwelekeo wa kiuchaguzi nchini Tanzania. Na hata chaguzi zijazo hatujatoa bado tamko la chama kwamba tutashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa ama hatutoshiriki, tutashiriki uchaguzi mkuu ama hatutoshiriki. Ambalo mimi nasema ni kwamba mazingira ya kiuchaguzi nchini Tanzania yanahitaji mageuzi makubwa sana. Tunahitaji uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi, usisimamiwe na TAMISEMI. Tunahitaji mageuzi makubwa ya hiyo tume ili isimamie vizuri pia uchaguzi mkuu. Sasa haya mambo bado hayajafanyika, na msimamo wetu sisi ni kwamba ni lazima yafanyike. Na ni kwa bahati mbaya kwamba serikali imepeleka miswada inayohusu uchaguzi na siasa kwa ujumla wake, miswada mitatu.
Na miswada ile ACT Wazalendo tumesema kwamba kwa maoni yetu haiakisi maoni ya wadau. Ni imani yetu kwamba serikali itaifanyia maboresho miswada ile kabla haijapelekwa katika ngazi ya kamati. Ni imani yetu kwamba bunge litazingatia maoni ya wadau ambayo yametolewa. Kwa hiyo ni muhimu sana, na nilisema MwanaHalisi na narudia tena leo kwamba wadau wa demokrasia Tanzania ni vizuri tusiruhusu tufike kwenye uchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu katika mazingira ambayo tunayo hivi sasa. Kwa kweli mazingira tulionayo sasa, tukisema ndio tunaenda nayo kwenye uchaguzi, Watanzania watavunjika moyo sana. Sasa swali linakuja, tusiruhusu twende huko. Tukifika huko katika hali tulionayo inakuwaje? Mimi nakwambia kama mwanasiasa kijana, hatupaswi kufika huko, na njia za kuzuia tusifike huko ziko nyingi. Kwa sasa tupo kwenye mazungumzo. Mazungumzo yakikwama, unatafuta njia mbadala nyingine za kushirikisha umma, asasi za kiraia, wanaharakati mbalimbali, viongozi wa dini, kuhakikisha kwa pamoja na jumuiya ya kimataifa tunazuia hatuendi kwenye uchaguzi katika mazingira ambayo tunayo sasa.
Okay, tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini vyama vingi vya siasa na hasa vya upinzani vimekuwa vikipambana kuhakikisha kupata katiba mpya. Jambo hilo mpaka sasa bado halijafanikiwa.
Naam.
Lakini vile vile umezungumzia kuhusu tume huru ya uchaguzi na ambayo inaendelea kupigiwa kelele mpaka leo.
Naam.
Imeongezeka kwamba hamtaki pia kusimamiwa na TAMISEMI kwenye uchaguzi.
Naam.
Ndio tunaelekea kwenye uchaguzi hivyo, na mbiu inaendelea kupigwa, lakini harakati zinaenda kwenye uchaguzi hivyo. Swala la katiba mpya, ninyi kama ACT Wazalendo mko kwenye mtazamo upi?
Sisi tunaamini kwamba ingawa muda uliopo unaleta changamoto, iwapo tunaweza kukamilisha mchakato wa katiba mpya ikatumika katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, lakini ni muhimu sana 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 mchakato wa katiba mpya uanze sasa. Ni lazima taratibu za kuanzisha mchakato zianze sasa, ikiwemo kuunda kamati ya wataalamu ya kuishauri serikali, kamati ya wataalamu ya kufanya uchambuzi linganishi, comparative analysis wa rasimu ya Warioba pamoja na katiba pendekezo ambayo ilikuwepo, pamoja na maoni mengine ya wadau ambayo yatapatikana katika mkutano wa kitaifa wa wadau juu ya katiba inaundwa sasa. Hakuna sababu kwa nini kamati ya wataalamu isiundwe sasa. Hakuna sababu kwa nini mkutano wa kitaifa wa wadau juu ya katiba mpya usiitishwe sasa, kwa sababu mambo haya yasipofanyika sasa, tutakwenda 2020 hatuna katiba mpya. Tutatoka tukiwa na hangover ya uchaguzi mkuu 2026, yani tunakwenda 25, 26 tutasema ndio tumetoka kwenye uchaguzi, michakato itachelewa sana. Tunaweza tukajikuta tunakwenda tena 2030 katiba mpya haijapatikana. Sisi tunaamini njia sahihi ni kile ambacho sisi tunakiita tume huru ya uchaguzi kuelekea katiba mpya.
Tutoke kwenye kuamini sasa, msimamo wenu ni upi?
Ndio msimamo wetu, ni tume huru ya uchaguzi kuelekea katiba mpya. Tume huru kwa maana gani? Sheria ya sasa inayosimamia tume ya uchaguzi iandikwe upya, na bahati nzuri serikali imepeleka mswada bungeni wa kuanzisha tume huru ya uchaguzi. Imepeleka mswada wa uchaguzi na imepeleka mswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Kwa hii ni hatua mzuri ya kuanzia. Changamoto yetu ni kwamba yaliyomo ndani ya miswada ile mitatu hayaakisi maoni ya wadau ambayo tumeyatoa, na sisi ACT Wazalendo tulifanya uchambuzi wa kina sana na tukaja na ripoti yetu hii, tukapeleka maoni haya kwenye kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais cha kukusanya maoni juu ya mageuzi ya tasnia ya siasa, na maoni yale yakawekwa kwenye Ripoti ya kikosi kazi. Yako mazuri tuliyoyaona mule, yako mengine yana changamoto. Masikitiko yetu ni kwamba maoni mengi ambayo tumeyatoa kwenye kikosi kazi hayapo katika miswada ile ambayo imependekezwa. Na mimi natoa rai kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado anayo fursa nzuri na muhimu sana ya kuendeleza falsafa yake ya 4R. Na ni muhimu sana atazame kwa makini sana kuhakikisha kazi ambayo ameianza inamalizika. Alipoapishwa katika hotuba yake alisema anakusudia kufungua ukurasa mpya wa kisiasa nchini Tanzania, na ameyafanya mengi sana hapa ya mazungumzo. Maoni ya wadau tayari yapo mezani kwake. Muhimu ni kukamilisha mchakato huu kwa kuhakikisha kwamba tunapata ulinzi wa kisheria kwa mambo yote haya ya tunayoyafanyia reforms yanapata sheria imara. Mimi naamini kwamba fursa ipo na rais akiamua basi tunaweza kufungua ukurasa mpya.
Katika suala la maridhiano ambalo rais alilianzisha yeye mwenyewe katika vyama hivi ikiwemo chama tawala na vyama vingine vya upinzani kukaa kufanya maridhiano katika mambo fulani fulani, lakini sasa hivi tunasikia kwamba maridhiano hayo hayajafanikiwa na baadhi ya vyama vya upinzani ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa kikizungumza wazi kwamba imeshindikana. Unafikiri rais kwenye hili anafeli wapi?
Sisi hatujatoa tamko la kukata tamaa. Sisi hatujatoa tamko la kushindwa. ACT haijatoa tamko la kusema kwamba maridhiano yamefeli. Mimi ninaamini hatua ya kwanza ambayo tutaitolea tamko la mwanzo ni hatua ya miswada hii kujadiliwa bungeni na baadaye kusainiwa na Mheshimiwa Rais kuwa sheria. Tukiona mpaka tunakwenda bungeni na kile kinachopitishwa na bunge akiakisi maoni yetu, tutatoa tamko la kukata tamaa.
Mpaka sasa miswada hii bado ninyi mnaona ina nia njema tofauti na wengine wanavyosema?
Miswada hii haijahakisi maoni ya wadau, lakini uandishi wa sheria una hatua nyingi ambazo unaweza ukazipitia. Huwezi kukata tamaa kwa kuona hatua ya mswada peke yake. Ukishapata mswada, hatua ya pili, kuna kipindi baina ya mswada kusoma kwa mara ya kwanza na mswada kwenda kwenye kamati. Tumeitwa kwenda mbele ya kamati tarehe 6 ya mwezi Januari. Katika kipindi hiki cha wiki moja iliyobaki, kama Mheshimiwa Rais ananisikia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, so masuala haya ya siasa yanaangukia katika eneo lake, wanapaswa kufanyia maboresho makubwa mswada ule kabla hujaenda katika hatua ya kamati. Hatua nyingine muhimu ni katika ngazi ya maoni kwenye kamati, na sisi tumekwisha ainisha maeneo 10 ambayo tunaona haya yalipaswa kuwemo, yani maeneo ambayo hayana compromise, maeneo ambayo hayajadiliki kabisa. Unaona kabisa katika nchi tayari tulikuwa tumeshatengeneza muafaka wa kitaifa. Moja, juu ya muundo wa tume. Tumesema ni lazima muundo wa tume uakisi maoni ambayo wadau tuliyatoa, kiwe ni chombo huru kweli kweli kuliko chombo cha sasa ambacho viongozi wote waandamizi ni wateule wa moja kwa moja wa Mheshimiwa Rais. Pili, tulisema uchaguzi usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Alafu tukasema pawe na kamati ya usaili. Ni kweli kuna kamati ya usaili kwenye mswada, lakini muundo wake uakisi maoni ambayo wadau tumeyatoa, badala ya watu wote waliomo kwenye kamati ile ya usaili kuwa ni wateule wa Mheshimiwa Rais. Tumesema tume iwe huru kwenye mambo yake, kifedha iwe huru kwa maana ya fedha zake zitoke kwenye mfuko wa hazina, consolidated fund, badala ya fedha hizo kutoka katika bajeti ya serikali, na wajumbe wa tume wawe na security of tenure, yani wawe na usalama wa ajira zao, badala ya kuwa na mazingira ambayo wanaweza kuhamishwa kwa urahisi tu. Tumesema hatutaki wakurugenzi katika ngazi ya halmashauri wasimamie uchaguzi. Tunataka tume iwe na watumishi wake kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya chini kwenye halmashauri. Tumesema tunahitaji Mabadiliko madogo ya kikatiba, minimum reforms, ili haya yote tunayoyapendekeza yapate msingi na ulinzi madhubuti kwenye katiba. Haya na mengine mengi tumeyasema, idadi yake ni 10. Hayo tumesema ni mambo ambayo kwa maoni ya kamati kuu ambayo ilifanya kikao chake tarehe 20 ya mwezi huu wa 12, imesema haya ni mambo ambayo ni lazima yawepo. Yako mengi mengine ambayo tunayataka, lakini haya hayajadiliki. Kwa mfano kwenye sheria ya vyama vya siasa tumesema maoni ya wadau, madaraka ya msajili wa vyama vya siasa yapunguzwe. Lakini ukiusoma mswada ule wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa, msajili ndio anazidi kuongezewa meno zaidi. Mfano vyama vya siasa vinadhibitiwa katika mahusiano yake na shughuli zake na jumuiya ya kimataifa. Tunaambiwa sasa haturuhusiwi kuwashirikisha raia wa kigeni katika shughuli mbalimbali za chama. Lakini hapa analengwa nani? Mafunzo katika vyama yanapata msaada mkubwa sana wa kiufundi kutokana na taasisi na raia mbalimbali wa kigeni wanatoa mafunzo katika ushauri, katika mipango mikakati. Serikali inajua kwamba vyama vya siasa hasa vyama vya upinzani vinajihusisha katika mahusiano haya. Sasa wanayadhibiti mambo haya badala ya kuviongezea vyama uhuru zaidi. Mimi nilitarajia tuambiwe tu kwamba raia wa kigeni hawaruhusiwi kuwa wanachama, hawaruhusiwi kufanya maamuzi yale ambayo wanachama na viongozi wanayafanya kwenye vikao vya vyama. Lakini ukisema kwamba hawaruhusiwi kushiriki katika shughuli za vyama, maanake unaendeleza udikteta kwa kweli, sina neno jingine. Sasa haya tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais anatusikia, tunaamini kwamba wenye dhamana wengine wanatusikia, na mimi husema kwamba tusiishie kutoa rai tu. Ni muhimu kwa vyama vya upinzani kuweka tofauti zetu pembeni na kuhakikisha kwamba tunatengeneza vuguvugu kubwa la mshikamano kwa maana ya Grand Coalition na vyama vingine vya siasa na asasi za kiraia na viongozi wa dini, ili kuleta pressure kubwa zaidi na kuhakikisha mambo haya tunayoyapigania yanafanikiwa.
Okay, sawa sawa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.